Leo katika Milele Breakfast.
Inashika Bishop mpaka unajisikia sasa una board kabisa ile
Ingekuwa rocket basi, manake rocket inaenda mbali zaidi.
Hey, Bishop Wahome Inachukua polepole.
Alafu kuna mbio zaidi ama inachukua polepole? Oh, haina mbio.
Kisha inaposhika yale upako wa Bwana ambao sasa inaanza kuingia ndani sasa, ule upako wa Bwana sasa unapokuingia sasa ndio unafeel huko ndani ya helikopta inakuja kama imekuchukua na umeenda.
Na sasa helikopta nayo pia hata haibebi watu wengi, kwa hivyo inamaanisha watu wanne wanne tu.
Mbinguni si ya watu wengi. Utakuwa pale kwa kanisa watu wako 2,000, lakini watakaoingia kwa helikopta ni wawili watatu.
Oh.
Ama kama ni helikopta hiyo siku imeshika kushika, tunachukua ile ya 7 seater.
Ah, watu saba tu peke yake.
Watu saba tu Out of ini My friend.
Na kanisa iko na watu 2,000, member 5,000.
Yani mbinguni nasemekana watu wachache wataingia, watakaoingia ni kama helikopta. Haitabeba wengi. Otherwise tungeita tu the Boeing of Jesus. Tungeita the Boeing of Jesus. Lakini tu ni shukrani tu kubwa kwake bishop wangu, Bishop Wahome.
Dakika 20 timie mwendo wa saa. Ndio. Ndio. Ndio.
Anasikiza na nimefurahia sana, napenda sana.
Okay. Msalimie.
Bishop umesalimiwa.
Dakika 20 timie saa 4
Saa 4 tuingie?